Bakari Mwamnyeto, nyota wa klabu ya soka ya Young Africans ambaye hivi sasa anafananishwa sana na nyota wa kikosi cha Man United. Hapa anamzungumzia Harry Maguire kutokana na kiwango chake kuweza kushuka hivi sasa. Utafahamu nyota huyu alisajiliwa kutoka pale Coastal Union. Hii ilikuwa ni mwaka 2020 na alikuwa ni nahodha wa kikosi hichi cha Coastal Union. Pia hivi sasa ni nyota, ni nahodha wa kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans, nyota mwenye miaka 26 hivi sasa, na alianza kariera yake pale pale kwenye kikosi cha soka cha Coastal Union tarehe 14 Agosti mwaka 2020. Young Africans wakamnyakua nyota huyu. Pia alikuwa anawaniwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Senior debut ya kikosi cha timu ya taifa aliifanya mwaka 2020 na 19 pia dhidi ya kikosi cha Rwanda, ilikuwa ni 0-0. Yes. Sasa nahodha huyu wa kikosi cha Coastal Union wa zamani kwa na kiwango bora sana misimu kadhaa iliyopita mwaka 2018, 19, 20, kitu ambacho kilimfanya akasajiliwa na kikosi cha Young Africans. Lakini hivi sasa mambo sio mambo, unafahamu hivi sasa kiwango chake si kizuri sana, na mzee wa Kudere Ricardo Momo ameweza kuangazia hili kiwango chake kuhusiana na kiwango chake hivi sasa ambacho kimekuwa ni sintofahamu hivi sasa nini ambacho kimefanya kiwango chake kushuka hadi hivi sasa, ukilinganisha ni muda mrefu tokea matatizo ambayo yamemkuta, lakini bado kiwango chake hakijawa sawa mpaka hivi sasa. Sasa za chini ya carpet zinasema kwamba nyota huyu hivi sasa nafahamu ni nahodha, atavuliwa unahodha. Sasa ni kwa nini atavuliwa unahodha? Ni kulingana na kiwango chake kilivyo hivi sasa. Inaelezwa kwamba kulingana na kiwango chake kushuka chini, kocha Nasreddine Nabi hataki mtu ambaye kiwango chake kimeshuka. Kwa hivyo nafasi yake ya center back inaweza ikachukuliwa na mtu mwingine na yeye akaendelea kusugua benchi. Lakini pia unahodha akavuliwa, na unafahamu unahodha na msaidizi ni nani? Faisal Salum Feitoto. Inaelezwa kwamba atachukua ukapiteni hivi sasa. Na sababu kubwa nyingine ambayo inaelezwa kwamba ni kiwango chake kimeshuka tangu unafahamu kwamba mshahara wake pia uliongezwa hivi sasa. Inaelezwa za chini ya carpet anachukua takriban milioni 7. Ni moja kati ya mchezaji ghali zaidi wa kizao hapa nchini Tanzania, anaicheza pale Young Africans. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo hivi sasa. Kuna taarifa kwamba atavuliwa unahodha. Nasreddine Nabi hataki utani, na hii ni kwa mujibu wa Ricardo Momo ambaye ni mchambuzi wa Wasafi pale, na hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza. Tuambie mtazamo wako kuhusiana na Bakari Nyundo Mwamnyeto hivi sasa, unadhani avuliwe unahodha, apewe mtu mwingine kulingana na kiwango chake, ama mumvumilie kama bwana mkubwa Harry Maguire pale Manchester? Tuambie hapo.